Juma Shaban anatanguliza mpira moja mrefu huku Kennedy Musonda. Musonda anakwenda kule kwake Morrison Ki anakwenda kwa Kennedy Musonda. Musonda! Goal! It is coming. It is coming. It has already started. Yameanza yale ambayo waliyafuata wananchi hapa. Owe! Mpira mzuri sana na receive hapa Kennedy Musonda. Pasi nzuri sana Stephane Aziz Ki. Alichokifanya ni kunyosha moja kwa moja mkwaju wa chini chini ndani ya kamba. Oh, kila mtu ambaye alikuwepo hapa, hata Dodoma wamepigwa butwa. Yanga Afrika wameanza kampeni hai ya kutangaza ubingwa. Ubingwa is coming. Young Africa has already started. Wameanza kuyatengeneza yanayopaswa kutengenezwa.
Alianza.
Niye mwenye Salmini Idi Hoza, eneo zuri sana ili kutoka upande huu wa magharibi mwa uwanja. Idi Hoza anaingiza mpira moja mrefu huku, gonga kichwa! Goal! Collins Opare, Collins Opare ametia kitimoto kwenye futari ya Yanga, ameharibu kabisa shughuli hapa. Watu wote wamebaki kimya kama wamepigwa gazi hapa. Mashabiki wa Yanga hawaelewi watazame wapi, wamepigwa bumbuazi moja moja. Amewazoea Yanga, alishawahi kuwafanya hivyo akiwa na biashara. Leo tena katika mechi ya kutangaza ubingwa ni kama mtu ambaye amechukua chuzi la maharage yasiyoungwa amemwaga kwenye kanzu nyeupe chuba, imeshaharibika hiyo, ameshachana mkeka. Ha, Collins Opare kawaduaza Yanga. Nilizungumza ni maeneo ya hatari sana kwa Salmini Idi Hoza, amepiga mpira tiririka, kichwa kizuri sana, kichwa kamshange, kapita na zote. Yanga wanashangaa 1-1 kwenye scoreboard, ubao umelevo. Pilau la Yanga la ubingwa limeanza kutiwa doa, ni kama amekatiza na kitimoto hivi kwenye futari ya watu. Ameshaharibu kabisa dhana ya futari, ameharibu mfungo Collins Opare.
Naam, ni kwa uzuri kabisa na
Kwenda kule kuzuri kabisa, anagonga mpira moja mrefu huko, anakwenda kule Sefu Abdallah Karie anaingiza mpira moja mrefu huko, kule Goal! The story is different. Story ni tofauti kabisa kabisa katika uwanja wa Chamazi. Yanga wanalizwa hapa. Sefu Abdullah Karihe alifanya hivi mwaka 2014 dhidi ya Yanga Afrika. Leo kwa mara nyingine tena ameenda kabisa, sasa amejikwaa kwenye sufuria la pilau la wananchi. Yanga Afrika 1, Dodoma 2. Sefu Abdallah Karia kafunga goli baya sana. Metacha Mnata ule mpira kausindikiza tu kama na uaga bye bye hivi, akasema tukutane Sheli. Alishawahi kufungwa goli la namna hii na Michael Aidan katika uwanja wa Jamhuri. Leo kwa mara nyingine sherehe ya ubingwa wa Yanga imeingia doa kabisa kabisa. Yanga nguo yao imepigwa tena kwa mara nyingine, kanzu yao nyeupe walioivaa imemwagiwa madawa ya damu. Yanga Afrika wapo nyuma kwa bao 2-1, wapo nyuma Yanga Afrika. Nani alitegemea haya yanayotokea? Msiyo ya amini yanayotokea. Injili nawaambia tubuni na kuiamini. Hapa aminini na kuambieni, Yanga wapo nyuma kwa bao 2-1.
Poor goal.
Anaingiza cross chini chini, anakwenda.
Baada ya kusachiwa sachiwa kwa muda mrefu, Dodoma wanaachia tena. Oh, mechi na magoli kama mvua hii, 2-2 on scoreboard. Mudathir Yahya amekulia Chamazi, anazijua kona zote za Chamazi, anawaweka walau wananchi kwenye hali ya matumaini tena. Young Africa are bouncing back stronger from nowhere. Pasi nzuri sana ya Clement Mzize ameitendea haki. 2-2, dramatic match, in swing match, everybody's match, the match is on a trend. Mabibi na mabwana, 2-2, Mudathir.
Mechi moja tamu sana, mechi moja ya mabao.
Aya, Juma Shabani anaambiwa weka kona hiyo, anaingiza kona moja ndefu huko, anakwenda kule, kipa anacheza bado, kwenda kule, Farid Mussa, goal! I swear you'll never believe. Haki ya Mungu huwezi kuamini. In the last minute, kwenye dakika ya mwisho, Farid Mussa Malik Shah anasimama kama mkombozi wa ng'ambo. Yanga Afrika wanapata bao la tatu katika siku ambayo huwezi kutarajia. Ubingwa unakuja kwa nguvu, kwa akili. Ubingwa unakuja kwa namna yoyote, haijaisha mpaka ishe. They never given up, hawakukata tamaa, wanashangilia kwa hisia kutoka moyoni. Bao la dakika za mwisho kabisa, Farid Mussa Malik Shah, mpira wa kona uliopigwa ukaenda ukazengea zengea kwenye eneo la mwisho, anaukuta kwa mguu ambao hautumii kabisa, akatumia mguu wa kulia na kuukandamiza ndani ya kimia. Ni pengine ndio ile siku anayosema Simba kikosa nyama hula hata majani. Farid Mussa Maliki, goli la kwanza kwa mguu wa kulia, goli la kwanza kuipa ubingwa Yanga Afrika, akiwa yeye ndiye mfungaji wa goli. Haki ya Mungu, Yanga Afrika wanaenjoy wanachokisikia. It's coming, it's going to Jangwani. The streets will never forget Farid Mussa. Immediately taken, immediately finished. Farid Mussa is a clinical in a clinical space. What he needed, it was a decisive moment, and he made it happen. Yanga 3, Dodoma 2, dakika ya mwisho kabisa. Oh, salala. Oi, uwi Dodoma wamepambana, lakini kiko wapi kwenye dakika ya mwisho? Huwezi kaamini unachokisikia. It's over. The mission is over. The mission is going to end its climax. Whatever you believe. Yanga wanausaka ubingwa, wanaelekea kufanikiwa. Mwana akibuta David kadi nyekundu Jeff Choni.
Ah, hili.